Karibu katika kuendelea kuangazia kile ambacho kimeandikwa katika kitabu cha Yesu Ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu, kitabu kilichoandikwa na Askofu Mulilege Kameka, Mzee wa Yesu, ambaye ni kiongozi wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship ulimwenguni. Na tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia, ambapo kwa wakati huu tunaangazia mkutano wa Nikea ambao katika kitabu hiki umeandikwa kuanzia ukurasa wa 62. Mkutano wa Nikea ni mkutano mkubwa wa kwanza wa kimataifa na wa aina yake katika imani ya Kikristo na historia ya dunia kwa ujumla. Nikea ni mji mdogo wa zamani katika nchi ya Uturuki ya sasa. Jina la mji huo sasa unaitwa Iznik. Mji huo ulianzishwa mwaka 310 kabla ya kuja kwa Kristo, na mji huo ulikuwa maarufu sana katika kipindi cha utawala wa Kirumi. Mfalme Constantinus Victor Augustus Maximus maarufu kama Constantine the Great, mtawala wa Kirumi, kwenye mwaka 323 baada ya kuja kwa Kristo, alimshinda Mfalme Licinius katika vita huko Roma. Baada ya ushindi huo, aliazimia kukomesha mateso dhidi ya kanisa la Kristo. Muda mfupi baadaye kukajitokeza matatizo miongoni mwa Wakristo wenyewe, matatizo yaliyotishia kuligawa kanisa. Matatizo hayo yalianzia huko Alexandria, Misri, ambapo yalitokana na mjadala kati ya Askofu Alexander na padri au mchungaji Arius ambaye alikuwa ni raia wa Libya. Arius alidai kwamba endapo baba ndiye aliyemleta mwana, basi kwa vyovyote vile mwana atakuwa na mwanzo wake, na kwamba itakuwa kulikuwa na kipindi ambacho mwana hakuwepo. Mfalme Constantine alipoona hatari kubwa ya kutokea kwa mgawanyiko wa kidini katika maeneo mbalimbali ya utawala wake, aliamini kwamba hali hiyo ingeweza kuathiri amani na utulivu katika utawala wa Kirumi katika maeneo hayo. Hivyo, kutokana na kuzingatia athari ambazo zingetokea, akaanza mchakato wa kuitisha kilichokuja kufahamika kama mkutano wa Nikea, ambao kanisa Katoliki linauita mtaguso wa kwanza. Mkutano wa Nikea uliitishwa mnamo tarehe 20 Mei hadi 25 Julai mwaka 325 baada ya kuja kwa Kristo, kwa amri ya Mfalme Constantine, wakati huo akiwa na umri wa miaka 51. Maaskofu 1800 walialikwa kuhudhuria mkutano huo. Wajumbe walitumwa pande zote katika utawala wa Rumi kupeleka barua za mialiko. Kila askofu aliruhusiwa kwenda na mapadri wawili na watumwa watatu. Hata hivyo, kipindi hicho hakikuwa kizuri kwa kusafiri, kwani mito ya upande wa mashariki ilikuwa imefurika na wanyang'anyi wengi katika njia za barabara. Hivyo maaskofu wapatao 318 ndio waliweza kuhudhuria mkutano huo. Majina ya baadhi yao yanapatikana katika wavuti ya www.thunderministries.com/history/Nikea. Waweza kusoma hapo. Hata hivyo, wengi wa waliohudhuria ni wale waliohofia kuteswa, waliwahi kuteswa na wengine kutishiwa kifo kutokana na imani yao. Mfano, kulikuwa na Askofu Paul wa Mesopotamia ambaye alikwenda kwenye mkutano huo mikono yake ikiwa imeunguzwa kwa moto, Paphnutius wa Misri ambaye alikuwa ameng'olewa jicho lake la kulia, na Askofu Patamon aliyeishi katika jangwa la Nile ambaye pia alikuwa amepoteza jicho lake moja kutokana na imani. Sio lengo la kitabu hiki kueleza kwa undani juu ya mkutano huo wa Nikea wala kuchambua undani wa imani ya dhehebu lolote, bali ni kutaka kuonesha tu kwamba mkutano huo ndio uliohalalisha mafundisho ya utatu katika Mungu mmoja. Dola ya Rumi kama mlinzi wa imani pekee ya Kikristo iliyoanzishwa na kutambuliwa na dola. Mfalme Constantine alikuwa na mamlaka ya kutumia nguvu kuwalazimisha watu wote wajiunge na imani hiyo, vinginevyo wapelekwe uhamishoni. Pia baada ya mkutano huo, Mfalme Constantine alitoa amri kali, ikiwa ni pamoja na kifo dhidi ya yeyote aliyekwenda kinyume na makubaliano. Pia baada ya mkutano huo, Mfalme Constantine alitoa amri kali, ikiwa ni pamoja na kifo dhidi ya wote waliokwenda kinyume na makubaliano ya mkutano huo wa Nikea, yani wale walioamini katika Mungu mmoja. Kwa wasiojua kilichokubaliwa katika mkutano huo, pamoja na mambo mengine, ni ile sala ambayo katika kanisa Katoliki inaitwa kanuni ya imani, ambayo ndiyo utatu wenyewe. Kama ulivyo utatu wenyewe, kanuni hiyo inayoitwa ya imani imebadilishwa mara tatu hadi kuwa kama ilivyo hivi sasa. Ni vema ieleweke kwamba kwa kuitisha mkutano huo wa Nikea, Mfalme Konstantini hakuwa na lengo la kupata ukweli wa maandiko wala kujua kilichofundishwa toka mwanzo wa mitume 12 wa Yesu juu ya asili ya Mungu. Suala la amani na utulivu katika himaya yake ndilo lililomsukuma kuitisha mkutano huo ili kutafuta mwafaka. Na zaidi ya hayo, dola ya Rumi iliongoza mapambano ya utesaji dhidi ya watu wote walioamini katika Mungu mmoja, ubatizo kwa jina la Yesu na Wakristo wanaojazwa Roho Mtakatifu. Utesaji huo pia ulifanywa kama sehemu ya burudani kwa wakazi wa Roma na kuwatesa Wakristo hawa hadharani au kutupwa kati ya simba ambao waliwararua huku watu wengine wakishangilia. Vile vile mateso hayo ilikuwa ni njia ya kuonesha msimamo wa utawala wa Kirumi dhidi ya Wakristo hao ili wengine waogope na kuachana na imani hiyo. Pamoja na vitisho na mateso hayo, kanisa la Yesu liliendelea kuwepo na kukua.
Dola ya Rumi nayo ikaendelea kuwatesa Wakristo waliopingana na imani hiyo ya Kiorthodox kwa kudhani kwamba watawatokomeza. Kama ilivyoelezwa hapo mwanzo, mafundisho ya utatu yanatokana na hisia za wanadamu, si mafunzo halali ya Kristo kwa sababu hayapo popote katika Biblia Takatifu. Mafundisho hayo yakaanzisha Ukristo mpya ambao ulibadilisha mafundisho halisi ya Biblia Takatifu na kuingiza tamaduni za kipagani. Hata baada ya karne nyingi, kanisa hilo la bandia likazidi kukua na kulikandamiza kanisa halisi la Yesu. Wafuasi wake walijigamba na kuonekana kana wanahubiri na kufuata kanisa la Mungu, lakini ukweli ni kwamba walikuwa mbali kabisa na kanisa hilo. Matokeo yake, huo ukawa ndio mwanzo wa migawanyiko mingi katika kanisa na kutokea kwa wanaofahamika leo kama ni madhehebu mbalimbali ya Wakristo. Yesu alisema, fungua semi, mimi na Baba tu umoja, funga semi, nukta. Yohana sura ya 10 mstari wa 31. Alimaanisha ya kwamba sio wawili tofauti bali ni yeye huyo. Na ndio sababu katika Yohana sura ya 14 mstari wa 9 akasema, aliyeniona mimi amemwona Baba. Kwa nini Yesu hakusema aliyeniona mimi amemwona Baba na Roho Mtakatifu? Au kwa nini hakusema mimi na Baba na Roho Mtakatifu tu umoja? Kama Mungu ni utatu, kwa nini Yesu amjumuishi Roho Mtakatifu katika maelezo yake hayo? Anamtenga? Alimsahau? Au hamthamini? Ukweli ni kwamba Yesu mwenyewe ndiye Roho Mtakatifu, kwani Mungu ni Roho. Waweza kusoma Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Pia waweza kusoma maandiko haya. Fungua semi, naye Roho ndiye ashuhudiaye kwa sababu Roho ndiye kweli. Funga semi, nukta. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Kama Yesu angekuwa ni sehemu ya utatu, lazima angewaeleza wanafunzi wake ili wanapokwenda kuhubiri habari zake wawaeleze watu hivyo. Asingesubiri kwa karne tatu hadi kikundi fulani cha wanafilosofia kikutane kujadili na kuifikia makubaliano kwa njia ya kupiga kura juu ya asili ya Mungu wanayetakiwa kumtumikia. Hicho ni kihoja. Imani ya Ukristo ililetwa na Yesu mwenyewe mara moja tu, hivyo kuibadili ni sawa na kumsulubisha Yesu mara ya pili. Waraka wa Yuda unatukumbusha kwamba, fungua semi, wapenzi, mkato, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sote, mkato, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, funga semi, nukta. Yuda sura ya kwanza mstari wa 3. Imani ya nafsi tatu za Mungu haitokani katika Agano Jipya, wala haitokani na Yesu, wala mitume wake 12 hawakufundisha, wala Mtume Paulo. New Catholic Encyclopedia inakubaliana na hilo na inaeleza wazi kwamba mafundisho hayo yalipatikana nje ya maandiko matakatifu. Hali kadhalika, baadhi ya wasomi wa Kikatoliki wanakiri kwamba endapo mafundisho ya utatu yakiachwa, mafundisho ya dini ya Kikristo hayatabadilika. Katika kitabu cha The Trinity kilichoandikwa na Rahner pamoja na wenzake, katika ukurasa wa 10 na 11 pamenukuliwa pakisomeka hivi: lazima tuwe tayari kukubali kwamba endapo mafundisho ya utatu yakiachwa kwa vile si ya kweli, sehemu kubwa ya mafundisho ya dini haitabadilika. Wazo la ufufuko haliwezi kabisa kubadilika hata kusipokuwepo na utatu. Neno Trinity halitokani na Biblia na wala huwa hatutumii lugha ya kibiblia tunapotafsiri kinachoelezwa kama mafundisho ya dini. Trinity International Standard Bible Encyclopedia imenukuliwa hivyo. Neno Trinity halipo katika Biblia. Mafundisho ya Trinity kama yalivyotafsiriwa na mtaguso mkuu wa kanisa katika karne ya 4 na 5 haliko katika Agano Jipya. Harper's Bible Dictionary ukurasa wa 1098 na 1099 panasomeka hivyo. Katika hali hiyo, inashangaza kuona kwamba utatu ulipewa umuhimu mkubwa na wa pekee, ingawa umuhimu wake ulipingwa tangu awali na hao hao waliouleta katika kanisa. Ingawa baadhi ya wasomi wamekiri wazi kwamba hakuna ushahidi wa kibiblia kuhusu utatu, lakini Wakristo wengi wameacha kama ilivyo. Huenda hawaelewi chochote kuhusu kukiri huko, au labda wameamua kuchagua kukubali katika imani kwamba ni ukweli wa kibiblia kulingana na walivyofundishwa. Kuendelea kuamini kwamba Mungu ni utatu pia ni tatizo la kufikiri, kwani ingewezekanaje Baba amtume mwanaye wakati Yesu anasema kwamba mimi na Baba tu umoja? Maandiko mengine yanatukumbusha kwamba fungu semi, Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Funga semi, Waraka wa pili wa Korintho sura ya 5 mstari wa 19. Aidha, inaweza kuwa kilichosemwa na Mtume Paulo kuwa kumtafuta Mungu kunahitaji kutumia maarifa, lakini wengine wanamtafuta bila kutumia maarifa. Fungua semi, wanajuhudi kwa ajili ya Mungu lakini si katika maarifa. Funga semi, nukta. Warumi sura ya 10 mstari wa 2. Na kwa siku ya leo tunaishia hapo katika kukiangazia kitabu cha Yesu Ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu. Lakini kumbuka, kama unahitaji kupata huduma ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, unaweza kuwasiliana kwa kutumia simu namba 0757 167 411. Tutaendelea wakati mwingine.